Mtazamaji wa BELLA TV pamoja na Madora TV, tuko hapa Dodoma, na kama tulivyokwisha kuambia hapo awali kwamba tumefika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa album ya ndugu yetu Magreth. Tumefika, tumezindua na mambo yamekwenda vizuri. Niko na mhusika hapa ambaye alikuwa anafanya uzinduzi huu. Si mbaya kama tutazungumza naye mawili matatu naweza kuyafahamu yale mengi huenda ambayo ulikuwa huyafahamu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera kwa huduma.
Nashukuru Mungu, asante sana.
Amina, tuko tunazindua album kwa siku ya leo. Binafsi nimeona uzinduzi umeenda vizuri. Kwa upande wako uzinduzi umeonaje hivyo?
Umeenda vizuri, namshukuru Mungu. Umeenda vizuri na watu wamekuwa wengi kama mlivyowaona, wamechangamka na tumekuwa na waimbaji wengi na wengine waimbaji wakongwe. Na kwa hiyo wamenitia moyo sana. Nimesikia moyo wangu umefurahi sana.
Ukumbi umejaa na tunaona wengi wanaandaa matamasha ama zinduzi zao, lakini ukumbi una hata robo ufiki. Wewe umejaza, nini siri?
Siri kubwa ni upendo. Mimi naishi na watu vizuri kama nilivyosikia kwenye shuhuda. Mimi rafiki wa watoto, rafiki wa watu wazima, ninawajali kama nilivyosema, pia nahudumia jamii. Kwa hiyo ninatoa huduma kwa watu na nawapenda, ninawathamini na haijalishi kwamba nina nafasi kubwa katika kanisa, lakini ninashuka chini kabisa, kama ulivyosikia shuhuda mbalimbali kwamba tuko pamoja naye, ni rafiki yetu, rafiki wa wazee. Kwa hiyo mimi ni rafiki wa watu na napenda pia kuwahudumia watu katika mahitaji yao. Ndio.
Na kwa yule ambaye huenda alikuwa afahamu uzinduzi huu bwana umehudhuriwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando, naye amefika kumsapoti mama yetu. Ningependa kufahamu ukaribu wako na Rose ulikuwaje na mpaka Rose kufika mahali hapa kukusapoti?
Rose ni Mkristo mwenzangu na mara kadhaa tumekutana katika shughuli mbalimbali na hata kanisani, na hata nilikuwa nasoma chuo cha uchungaji kule Kongo, tulimwagiza Rose wakati tunafanya mimi nilikuwa katibu wa kamati ile harusi, tulimkaribisha Rose akija akiimba kipindi kile anaimba na timu ya Kitimtim. Kwa hiyo nimemfahamu Rose kwa ukaribu na kwa maana ni Mkristo mwenzangu. Na ndio maana aliposikia habari hiyo alikuja. Nashukuru sana.
Sawa, leo hii tumezindua album. Kwa yule ambaye alikuwa hafahamu, tumwambie tumezindua albamu hii ya ngapi?
Hii ni albamu ya kwanza. Ndio.
Okay.
Ndio, ni albamu yangu ya kwanza na nina nyimbo 13 za audio na video nimetoa nyimbo 8. Nitamani kufanya nyimbo 8. Mtu akitoa hela yake ile anatoa kabisa, yani analizika katika moyo. Na hii ni video iko vizuri sana. Nashukuru Mungu.
Sawa, ningependa kufahamu wakati wote wa maandalizi kulikuwa kuna ugumu gani?
Ugumu uliokuwepo kwamba unajua hata kuchua moyo na wenzio kuomba watu. Kwa mfano mimi niliandaa kadi nikawapa wenzangu ambao wanatamani kuja kunichangia na baadaye waje wapate flash kama tulivyofanya hapa. Wengi walikuwa wanasubiri kwanza dakika za mwisho, na watu wametoa michango zaidi dakika ya mwisho ndio wametoa kuni support, na lakini nimefurahi sana. Nimeendelea kuona kwamba Mungu amefanya. Na wakati mwingine unakuta kwa mfano kama jana tumeandaa risala juzi kwa na pamoja na ratiba, kufika asubuhi tunaitafuta tuione, lakini tunashukuru Mungu ikabidi tena tufanye kwa upya na kila kitu kimeenda vizuri. Namshukuru Mungu kwamba yeye Mungu mwenyewe ametangulia na amefanya, amewezesha kufikia hatua hii. Amen.
Okay, na album ina nyimbo ngapi?
Album ina nyimbo 8. Ndio.
Na watu tunajiuliza kwa nini YouTube umeweka wimbo mmoja?
YouTube niliweka wimbo mmoja kwa sababu nilikuwa bado sijazindua na nilikuwa napiga hodi, au kama vile mpishi akiwa anapika jikoni lazima aonje kwa chumvi, kama kamekolea, kama anaunga chai jikoni anatia na sukari, lazima kwanza aonje kwenye. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga hodi, jamani, na mimi namo nimo kwa utukufu wa Mungu.
Okay. Sawa, baada ya kubipu tumepokea, wamefika waimbaji wakubwa, lakini pia wamehudhuria viongozi wa serikali. Nini tukitarajia kutoka kwa Magreth baada ya hii album?
Tegemea uzinduzi wa albamu nyingine, safari moja kuanzisha safari nyingine. Kwa hiyo tegemea albamu nyingine, tegemea uzinduzi wa albamu nyingine, tegemea kuinuliwa zaidi, tegemee pia kuendelea kuongeza nguvu na kasi ya kuendelea kuwasaidia wahitaji. Ndio.
Sawa, hapa mwishoni ningeomba utoe shukrani kwa wale wote ambao wamekusupport.
Ninachukua nafasi hii ya kushukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na upendo wake, na mshukuru sana Katibu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Mchungaji Kanoni Bethweli Mlula, ambaye amenipa nafasi kubwa sana na amenitia moyo katika kazi hii. Lakini pia nashukuru sana mama yangu, amekuwa akiniombea muda wote, amefunga na kuomba kwa ajili ya kuniombea ili kazi hii ifanikiwe. Kumbuka kwamba kazi hii ni vita. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mama yangu na ndugu zangu, wadogo zangu, marafiki zangu. Nashukuru sana kamati ya maandalizi Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema, wote kila mmoja amewajibika. Namshukuru sana katibu wangu John Chakupewa, namshukuru sana dada Rehema Mbogo, amekuwa kunikamata sana kwa ajili ya kufanikisha mambo mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kama unavyofahamu kwenye mimi nyimbo zangu nasema za kimataifa kwa sababu zinasikilizwa na watu wengi ndani na nje ya Tanzania.
Mm.
Ile kwa mfano Rehema Mbogo yeye amekuwa mhariri wa Kiingereza, yeye ni mtaalamu wa Kiingereza, kwa hiyo amekuwa akihariri Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia Kiingereza changu mimi kwenye nyimbo zangu zote kiko kimenyooka namna hii kwa sababu kuna watu walijitoa kwenye kunisaidia.
Nyimbo. Mm. Mm.
Lakini nashukuru sana Zexi.
Mm.
Zexi watu ambao wamenichukua, wamefanya shooting, wamenitia moyo sana, wamefanya shooting na wamefanya kazi yao kwa haraka.
Mm. Mm.
Nashukuru sana kwa
Mm.
Yona Media, na wenyewe pia wamekuwa mstari wa mbele kunisaidia.
Mm.
Na kumbuka nimeenda kule, nimeombwa nika imbe wimbo kwa ajili ya Christmas kikazi.
Mm. Mm.
Nilipoenda nikaimba huo wimbo wa Christmas. Nilipoimba akaniambia, dada Magreth, mama mchungaji, mama yangu na jambo kubwa, naomba endelea kuomba. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nimeendelea.
Mm.
Aliniambia anza kuimba, endelea kurekodi.
Mm.
Kwa hiyo nimeendelea kurekodi, nashukuru Mungu sana. Nawashukuru wote wachungaji wangu, maaskofu wangu, nashukuru marafiki zangu, nashukuru wote ambao wameingia hapa kwa ajili ya kunichangia, na wengine hawako lakini walinichangia kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Nashukuru sana Bella na Madola TV.
Mm.
Nashukuru sana waimbaji Uvuke, Safina, DPC, Kikuyu, Gospel Singers, vijana Mlima wa Bwana na watu wote ambao sijawataja, pamoja na waimbaji binafsi akiwepo Honorata Mzuri, Dickson Tamba, Rose Muhando, Selina, Mere na wengine ambao sijawataja.
Sawa, sisi tunashukuru sana na tukutakia kila la heri.
Na nisije nikasahau, nashukuru sana waimbaji wenzangu, nashukuru wale ambao wamejitolea kufanya maigizo, kuniunga mkono.
Mm.
Namshukuru mchungaji wangu, mara nyingi amenitia moyo na bado amenipa nafasi ya kufanya shooting kanisani.
Mm.
Na kwa mfano ukiangalia asilimia kubwa amekuja hapa ni Wakristo wa kanisani kwangu pia.
Mm.
Hata waliochanga ukiangalia waliochanga asilimia kubwa nitia moyo ni Wakristo wa kanisani kwangu. Lakini kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu kuna kiongozi ambaye mwenyewe alikuwa ametia nia.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru sana sana sana, Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Mm.
Na nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa ajili ya kunifikia na kuniunga mkono. Nashukuru sana aliyemwakilisha mkuu wa mkoa Dada Janet, Mheshimiwa Janet, nashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.